Tumepewa zawadi kwa leka inakotakiwa kufika, na huu ndio ujio wetu kutoka Asili Yetu TV. Tunataka halo halo, habari malipo, ilikuwa tunataka vyakula vya kuku.
Ndio.
Sasa tumeelekea tumefika huu mtaa sasa, kama elewi elewi hivi.
Mko sehemu gani?
Niko maeneo ya soko kuu hapa upande wa juu huku.
Upande wa juu.
Yeah.
Huwa kama unalizunguka hili soko unarudi huku nyuma.
Kama nalizunguka
Utaona bango limeandikwa Kennedy Veterinary.
limeandikwa
Kennedy, Kennedy.
Kennedy, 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 Kennedy.
Yes, unakuwa kama unalizunguka hili soko kwa huku nyuma.
Kama nazunguka kidogo
Yeah.
sijui ngoja nakaribia hapo kwenye bajaji sijui, au labda usimame kwa barabarani ili kama naweza nikakuona.
Yaani mimi hutaweza kuniona ila bango linaonekana zaidi liko.
Kwa hiyo nikifika kwenye bango hapa, nikifika kwenye bango nikushtue.
Ndio. Wewe unakuja, mimi nimekaa hapa nje kuna vifaranga fulani huku ndani.
Wewe umekaa kwa nje hapo eh?
Unamwona huyo ameshika kamera, pia anafanya nini?
Yuko mbele yangu.
Ameshika kamera.
Eh.
Endelea kuja sasa, hii barabara inayoshuka tena na hiyo inayopita boda inayokatisha hivi ndani.
Asa. Mtazamaji wa Asili Yetu TV, tumeshapewa location ya kumtafuta huyo muhusika wa zawadi hii, ambapo siku ya Valentine mwenzetu amebahatika kupata zawadi kutoka kwa mpenzi wake. Hivyo tumeona basi mara baada ya kupokea location mahali yupo, sasa ndio najiongea taratibu kuelekea eneo la tukio, kwamba ni mtaa mita chache tu kutoka hapa tulipo. Sasa tunajiongea kumfuata, lakini amesema kwamba yupo hapa mitaa hii. Kwa hiyo endelea kuungana pamoja nasi ili kujua kwamba zawadi hii inamfikia nani, kwa sababu mimi mwenyewe binafsi simfahamu wala Uncle G hamfahamu, Asili Yetu TV wote hatumfahamu, lakini kila mmoja anatamani. Na huu ndio mtaa nikivuka barabara lakini kama vile ndo huyu namuona hapa ameketi nje, lakini sina uhakika. Sasa hapa ngoja nichukue simu kwanza. Lengo langu ili nijue kwamba vipi atakayepokea ndo yeye, kwa sababu bana, ukishapewa zawadi ya mtu ambaye humfahamu lazima uwe kidogo umpelekee ukiwa una uhakika kwamba ndo huyu. Kwa hiyo nataka nimpigie simu ili nijue kwamba ndo yeye. Na kama ndo yeye, ina maana hapa nikiona tu simu inaita najua kwamba huyu ndo yeye, kwamba ndo yeye hapa. Na najaribu kuangalia namba zake kwa sababu sijasave, mtazamaji, sijasave namba. Kwa hiyo lazima niangalie namba. Huwezi kusave namba ya mpenzi wa mtu. Wewe umepewa tu nafasi yangu mimi nikupeleka zawadi tu ya Valentine, kuhakikisha kwamba namfikishia yule ambaye ndo mwenyewe mwenye zawadi. Hapa simu inaita hapa. Lengo langu niangalie tu kwamba ni nani. Simu inaita. Okay. Ikiita atakayeshika simu ndio huyo huyo. Atakayeshika simu ndio huyo huyo. Yes. Ameshika. Huyo. Nimempata mwenyewe nao. Huyu ndio ameshika simu, haina haja tena ya kujiuliza mara mbili kwa sababu mwenye namba hii ndio nimeambiwa nimkabidhi zawadi hii. Okay, mtazamaji wa Asili Yetu TV, hapa nimemfikia moja kwa moja kwamba huyu ndiye ambaye nilikuwa nimekusudia kumletea zawadi, na mara baada ya kufika hapa nikamkabidhi zawadi yake, lakini sharti nikampa ni moja tu kwamba ampigie simu yule aliyempa zawadi hii afu amwambie nashukuru, asante mpenzi wangu kwa zawadi ya Valentine Day. Lakini mara baada ya hapo kichwa kikaanza kupata moto, simu ikawa haishikiki, mikono inatetemeka kwa sababu kila anayeangalia nipige, labda ni namba hii, labda atakuwa ndo yule fulani, labda ndo huyu, labda ndo huyu. Lakini mimi niliambiwa kwamba lazima apige simu na wote tusikie ili tuweze kujua kwamba ni nani. Lakini hii changamoto bwana ikawa kidogo ni kubwa kwake, kwa sababu mikono ikawa inateleza, inatoa jasho, haelewi afanye nini. Kidogo mambo yakawa magumu. Imefika mahali Baada ya kuwaza na kuwazua, akafikiri, akachemka, akashika simu tena. Nikaona kama vile anataka kupiga, na nikimwangalia tayari nikaona analeta namba kwamba anataka kupiga sasa. Lakini kila akitaka kubonyeza okay, lakini nikaendelea kumtia moyo, mpigie tu. Mimi ukimpigia tukaweka loud, alafu tukasikia tu kwamba ndo wewe, asante mpenzi wangu, asante kwa zawadi nimeipata kutoka Asili Yetu TV, wameniletea hapa zawadi. Mambo yakawa yanazidi kuwa magumu. Nikaona sasa hapa hali ni ngumu. Nikajaribu kumpa elimu, usiogope, zawadi hii imetoka kwa mtu wako kabisa wa karibu ambaye tuna uhakika kabisa ni mtu ambaye unafahamiana naye na ni wapenzi. Lakini aliendelea kuniambia kwamba yeye hana mpenzi na wala hana mtu, yupo single. Ilifika mahali akanambia bwana yupo single. Ikawa kidogo changamoto kwamba ogopa, umepewa zawadi umpelekee mtu kutoka kwa mpenzi wake ambaye ana uhakika, afu muhusika mwenyewe anakuambia bwana yupo single. Nikaendelea naye sana kumsihi kwamba jitahidi, ni mtu wako karibu, lakini akaanza kusema labda baba, mama. Na nikamwambia hapana, ni mpenzi wako, sio baba, sio mama, sio kaka, sio mjomba, ni mpenzi wako kabisa ambaye mko naye kwenye mahusiano. Ameona akupe zawadi kama mpenzi. Lakini bado hali ikawa kama vile sintofahamu. Mtazamaji wa Asili Yetu TV, kidogo hapa hali ilikuwa ni tata kwa mwanamama. Akawa kidogo anahangaika kwamba sasa nifanyaje, nimpigie ni nani? Lakini pia baadhi ya wafanyakazi wenzake pia wakawa kama vile wanapata shauku pia ya kujua kwamba aliyetuma zawadi ile nani, lakini ile shauku ya wafanyakazi wenzake ikaendelea kumpa hofu zaidi kwamba hatujajua kwa nini, kwamba huenda binafsi mimi nikahisi au ana wapenzi wawili watatu. Lakini baadaye akageuka akasema kwamba simu yake haina salio. Nikamwambia chukua ya kwangu hii hapa, mpigie, kwa sababu nilikuwa najiamini kwa sababu mimi namba ya mpenzi wake sijaisave. Nikamwambia basi chukua simu yangu ina salio, mpigie. Akaona naye huu tena mtihani na huu tena bado ni mtego. Akasema hapana, namba yake ninayo na nitampigia mwenyewe. Okay, kama unampigia mwenyewe basi mpigie. Akaanza kubonyeza simu. Kama nataka kumpigia lakini wapi? Na nikawa nimejiandaa kabisa kupokea, lakini ikawa kidogo changamoto na sijajua. Lakini imetupa funzo kidogo watazamaji wa Asili Yetu TV. Hii imetuonyesha ni jinsi gani lazima tuwe na mapenzi yenye msimamo wa upande mmoja, kwa sababu kitu kama hichi kinaweza kikawa ni kizuri lakini kibaya. Lakini ni kuombe mtazamaji wa Asili Yetu TV, kama mpenzi wako hauna uhakika naye wa 100%, usije ukasubutu. Mwenzako hapa simu imekuwa ya moto, akikamata simu mikono inatoa jasho, mambo yanakwenda ndivyo sivyo, anatamani zawadi, hajui ni zawadi gani. Unaweza ukakuta ni zawadi nzuri kubwa ukaikosa, lakini pia inaweza ikawa zawadi ya kawaida tu, lakini zawadi ni zawadi. Hapa imekuwa kidogo changamoto. Kwa hiyo amekosa amani. Mwanadada amekosa amani, haelewi aelekee wapi, afanye nini, na amekosa kujua. Lakini nikaendelea kumpa msitizo kwamba ajitahidi tu kwamba kumpigia yule ambaye anahisi maybe ndo atakuwa mpenzi wake. Lakini hapa ndo nikamvunja moyo kabisa, kwa sababu wenzake walikuwa wanacheka kelele za hapa na pale na nini, anatamani kupokea zawadi, ameshapokea na ameona boksi lilivyozito, ni kuashiria kwamba zawadi iliyoko ndani sio tu ni kubwa, lakini pia ni ya thamani, lakini haijulikani zawadi gani. Hiyo ikawa hofu zaidi. Amani ikakosekana, mazingira yakazidi kumbana, mara baada pia wafanyakazi wenzake kuendelea kumzonga na maneno, lakini pia wakicheka wakifanya nini, kidogo hiyo mambo yakawa ndivyo sivyo, na hii ikaendelea kujenga hofu zaidi kwake na kumfanya na sasa mimi nikaendelea kumpasha pale, kumpamba kwamba usijali, mpigie, ni mpenzi wako tu. Lakini akawa ananiuliza, amesemaje kwamba ikishindikana mnarudi naye? Nikamwambia ndio, ikishindikana tumeambiwa turudisha. Akawa ananihoji sasa, mnarudisha ofisini? Nikamwambia mimi sijajua kama ni ofisini au nyumbani, na maana tafsiri yake ana mpenzi ambaye yuko ofisini kwa muda huu, anahakika kwamba yuko ofisini. Kwa hiyo akawa kama vile ananitega, unarudisha ofisini? Mimi nikamwambia sijajua narudisha wapi, ila narudisha ilikotoka, kama ni ofisini, kama ni nyumbani, kama ni wapi, lakini Mi narudisha ilipotoka na sijajua narudisha wapi, hivyo akawa anashindwa kujua. Kwa hiyo binafsi mimi ilinijengea kuna mpenzi ambaye yuko ofisini. Kwa hiyo akawa ameshika simu yake kiunyonge, akipekua majina ya watu wake anaowafahamu, anaangalia ndo yupi kati ya hawa ambaye atakuwa ameleta zawadi hii. Lakini baadaye moyo ukawa una sita, ampigie yupi amwache yupi. Ikafika mahali akasema, bwana, kuliko ni mwage mboga ni mwage ugali, bora nikose hii zawadi, maana pamekuwa pamoto. Nikabaki na zawadi yangu tu sasa. Sielewi nipeleke wapi zawadi. Maana nimeambiwa nipeleke kwa mhusika. Mhusika niliyopewa namba yake ndio huyu. Amekataa, amekosa kunipa ushirikiano pamoja na kukizi vigezo kama nilivyoambiwa na mhusika mkuu kwamba apige simu, aseme kwamba asante, yani atoe shukrani, neno la shukrani kama zawadi ya Valentine Day. Nikabaki na zawadi yangu, lakini nikajaribu kumbembeleza. Sasa ikafika mahali hata pale alipokuwepo amesimama paka hapatoshi, ameingia kule akamate tray za mayai, nikawa naomba huko sasa tunakwenda na tukavunja mayai. Okay. Niishie hapo. Hiyo kumbe. Zawadi hii inaonekana kukosa mwelekeo mara baada ya muhusika kukosa kwamba sasa ampigie nani simu, na sisi kama wadau au watumiaji ujumbe huu tunaona tuurudishe ofisini, lakini mpaka